Tumempoteza Captain G Abash.
Gia Bash Captain. Yani mimi nikikutana naye tu nikishamba bwana Captain Chidi Benz. Bwana.
Ameacha alama gani kwenye maisha ya Chidi Benz?
Alama hajaacha sana kwangu mimi kwa sababu bado yeye alikuwa na maisha yake na mimi nilikuwa na maisha yangu. Lakini ni mtu ambaye katika media ni mtu ni kama vile Afe Salama Jabir, umeona? Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo ni mtu yani kwenye media Kapiteni, Kapiteni baba. Kapiteni kwanza mimi unajua yani jinsi gani ambavyo nampenda. Unajua mara ya mwisho Kapiteni nimekutana naye Sinza. Sijui nimesahau ile
Ile sehemu.
nje. Kapiteni ana kanda mbili.
Ndala.
Ndala.
Ehe.
Kapiteni alafu mimi nimepita na safari zangu, lakini nimepita tu pale pamoja niangalie kacheketua hapa au nakutana kapiteni. Bwana njoo kae hapa.
Tijoka ya.
Sasa kapiteni bwana njoo kae hapa. Kamera kaa baba. Hivi una matatizo gani? Kama mimi matatizo gani vipi? Kama mimi na matatizo gani? Kama kapiteni wapi? Unakunywa nini? Kama maji.
Hapo unamwitia ukweli.
Kweli mimi sinywi pombe. Kama maji. Hivi una matatizo gani? Kaambia sina matatizo kapiteni. Vipi? Hawa hawakupendi unajua. Unajua hilo? Kapiteni mara mwisho yani.
Yeah.
Hawa hawakupendi.
Mm.
Alafu inanishangaza wewe kuna wasanii unawapenda mpaka mimi nashangaa unawapenda kwa nini? Yaani
Unaishi nao vizuri tu.
inanishangaza. Yaani kuna wasanii unawapenda. Alafu mimi inanishangaza unawapendaje wakati wewe wale
Wewe hawakupendi?
Nikaongea sana kapiteni. Kama kapiteni unaona kada mbili.
Yeah.
Kapiteni Mwenyezi Mungu amlaze.
RIP, RIP.
RIP bwana. Mtu muhimu sana katika muziki sana.
Yeah.
Okay. Kuna kazi ambazo umezifanya. Tumemsikia Saleh hapa. Na mara nyingi tunawaona baadhi ya wanamuziki ambao waliwahi kufanya vizuri kipindi cha nyuma bado ngoma zao zinafanya vizuri.
Yeah.
Utaratibu ukoje kwa Chidi alivyouweka yeye kwenye swala la kupata haki yake kwenye ngoma zote ambazo zimekwisha fanyika na bado zinafaa vizuri?
Bwana utaratibu, hiyo ni swala bonge la swali. Tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukarekebisha size ya mitandao yangu, kwa sababu mitandao yangu ilikuwa na matatizo kwa muda mrefu sana.
Okay.
Ndio, okay.
Zamani nyuma hapo nilikuwa nasema mimi mwenyewe ndo nilikuwa tatizo, kwa sababu nilikuwa sipatikani. Yaani kipindi kile ambacho nitakiwa nipatikane, wenzangu wanapatikana, mimi ndo nilikuwa niko machimbo. Kwa hiyo wenzangu ndo wanapopata pesa huko, umeona Na nasikia wanapata pesa nyingi. Kwa hiyo mimi nashindwa kupata pesa hizo nyingi kutokana na mambo yangu hajakaa sawa.
Hajakaa sawa.
Lakini tupo kwenye process ya kurudisha hivyo vitu vyote viwe katika umiliki wangu mimi.
Okay.
Nashukuru bwana, pamoja sipati pesa kwa mitandao, lakini pesa ugali nyama napata.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho yani inabidi ujue Mungu anajua, wacha hao wenzio wapate hela kwenye mitandao. Wewe mimi sitokupa hizo milioni 40, 50, 60, lakini nitakupa 10,000, 15,000.
Yeah.
Kwa hiyo sikiliza mpaka ukae sawa. Kwa hiyo nakaa sawa. Soon nitaweka vitu vyangu sawa na nitakuwa vizuri.
Kuna watu wanazungumza sana kuhusiana na wasanii kutokupendana. Wengi wanasema kwamba unafiki umekuwa mwingi sana. Tunaonesha hiyo tu kwenye mitandao kwamba tuko pamoja, peace peace, lakini in reality sio kweli. Nikawaza kwa mtu ambaye anakutana na situation kama ya Chidi Benz, love inakuwa vipi kutoka kwa wasanii wenzake?
Love kwanza ni kitu kimoja ambacho kigumu sana. Love sio tu kwenye muziki, love hata kwenye mapenzi yako wewe na demu wako.
Yeah.
Kuna mtu nimemwambia jana na leo nimemwambia kwamba unaona mwanamke kwa vyovyote vile ana namba ya simu anaijua kichwani huyu. Si umenielewa wewe?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Yani kichwani mwake, yani usiombe tu uchukue simu upasue, sitaki simu, sitaki, baba. Kuna namba anajua kichwani. Anajua nampigia hapa Hussein. Hello, vipi? Safi, nipo.
Kaondoka huyo.
Kwa hiyo love ni kitu ambacho Inabidi ujilove, yani ujipende wewe kwanza.
Mm.
Usiangalie mwanamke wako,
Mm.
usimwangalie mshikaji, jipende wewe.
Mm. Mm.
Umevaa vizuri, umekula, umeshiba, uko sawa, uko poa, una hela zako kadhaa, fresh, wewe ndo jipende.
Mm. Mm.
Demu wako si mke wako, si mpenzi wa next, baada. Kwa sababu tukija kuangalia katika historia za kina Arnold Schwarzenegger, sijui alikuwa na mke wake miaka 20 na ngapi, baadaye mkuja umeachana.
Yeah.
We nani baba?
Yeah, kila kitu kina hapo.
We nani? Au vipi?
Yeah.
Bill Gates kama na mke wake kuja ba kachukua mapene yule mzee yule mtu mzima.
Mm. Mm. Mm.
We nani baba?
Mm.
Wewe unaniambia nini kuhusu mapenzi yani?
Mm.
Usi umenielewa?
Nakuelewa.
Uniambie uti huyu demu wake mke wake huyu huyu na huyu wake nini bwana? Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kuna time yule yule mtu wako ndo anakuzingua wewe katika maisha yako na utajuta.
Mm.
Yule mke kama wasanii, kuna wasanii wameoa huyu mke wake, utajuta.
Mm. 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 Eh. Hapo kuna Nandy na Billnass.
Usimuulize mzee kwenye matatizo.
Kiswahili
Jamaa vipi wewe?
sielewi Kiswahili.
Utajuta.
Sielewi Kiswahili.
Ah, sio hiyo.
Kiswahili ukinitajia majina na kwa sielewi Kiswahili.
Eh. Ah.
Yeah.
Kiswahili kinanisumbua. Unaweza kunifafanulia?
Ah,
Umenielewa lakini?
Ndio.
nakuelewa, yeah.
Yule mpenzi wako utajuta.
Mm.
Mimi nimewahi kuona hiyo.
Okay.
Kwa hiyo utaniambia nini? Si umeelewa ninachokiongea?
Yeah.
Yaani yule mpenzi wako ndo atakuja kuletea mieyusho.
Mm.
Tuongelee kwa mke na tuongelee kwa mme.
Mm.
Yule ndo atakuja kuletea mieyusho na utajuta, kwa sababu kwanza yule kalala na wewe kitanda kimoja uchi.
Mm.
Anakujua wewe vizuri.
Mm.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Wewe unapopokea simu unapofanya mambo yako, fanya yeye anakusikia na kuangalia, fanya kuna okay sawa na mimi kuna muda wangu.
Mm.
Utajuta. Kwa hiyo mapenzi bwana, jipende
Wewe.
Wewe kwanza.
kwanza.
Mm.
Then kama kuna nafasi imebaki kwenye moyo wako ndo mpende yule mwenzio. Wakati huo mwambie, tuko na Mark Juice leo eh?
Mm. Mm.
Mark Juice nilikuwa nimeongea naye leo.
Mm.
Mark.
Mm.
Kama baba, inabidi ujue yani huyu mtu wangu. Yani mtu wako inabidi umwambie bwana, unajua kama mimi nakuoa.
Mm. Wewe wa kwangu ujue.
Mko wawili.
Eh.
Sio na sisi washikaji nini hiyo macha na wawili kitandani huo. Bwana, unajua mimi wewe nakuoa. Unajua hilo, yani kwamba mambo yako ya siri, si jamaa yako gani umwachagi toka utotoni, sijui wapi huko, wewe unajua mwenyewe, mimi nakuoa.
Nakuoa.
Sio umeelewa kazi?
Ndio.
Usiletee maswala ya kula jamaa umwachagi.
Mm.
Yaani kwamba tutakuwa, lakini kuna siku si mimi nimesafiri, wewe utampiga yule uko wapi wewe umekaa sio hoteli umeingia, bana mimi
Nakuoa.
Nakuoa.
nakuoa, unajua hilo mimi nakuoa.
Mm.
Yaani mimi nakuoa wewe unajua hilo.
Mm.
Yaani jiandae na mambo yako.
Kiakili, kimwili.
Na mambo yako unayojua wewe.
Mm.
Mimi nakuoa unajua. Sioni kija kusikia bana Kaso bana nimemwona jasha shemeji bana wapi Kawe eh? Eh.
Imekuwaje?
Mimi niko Mbeya.
Eh.
Najua yule kwa Ilala.
Eh.
Ilala hayupo Ilala, yuko Kawe.
Eh.
Unaelewa sijui?
Yeah.
Na kuoa unajua kwa mapenzi ni wewe.
Mm.
Jipende wewe.
Hiyo kwa wasanii love. Hapo nimezungumzia mwanzoni kwamba inavyosemekana kwamba wasanii kuna unafiki mwingi sana, watu hawapendani. Kwa maana ile love tu kama wasanii. Nikasema kwa kipindi ambacho Chidi amekuwa amekipitia wakati mgumu.
Sasa sio wasanii, hata nyinyi hampendani watangazaji nani? Sio wasanii. Unajua na iklashi hiyo kwamba nimezungumzia love.
Yeah.
Love ni kitu kigumu.
Mm.
Unaposema wasanii hawana love.
Mm.
Love ni kitu kigumu. Love maana yake yule mtu mwenzio, siku ambayo yeye atakuwa na shilingi 100, wewe una shilingi 60, awe chini.
Mm. Mm.
Hawezi. Kwa hiyo wewe siku ambayo una 500, yeye ana 20, anakuangalia tu.
Mm.
Huyu msanii sasa.
Ah.
Kwani hamna wasanii wamegombana wakashikisha pesa?
Wapo.
Sasa yani haiwezekani mimi wewe mimi na 500, wewe una shilingi 20.
Mm.
Afu wewe mimi niwe na love na wewe. Na kama mimi na mke wangu na wewe na mke wako tunafanyaje? Yaani mke wako ananizungumziaje mimi? Ni kama jamaa na 500 bosi wako.
Eh. Eh.
Haiwezi, siwezi kubali mimi mke wangu aniambie mimi yule bosi wangu.
Mm.
Kwa maana yake mimi nataka yule siku awe na 20, mimi niwe na 500.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo hawezi kuwa na love.
Nakuelewa. Mm.
Alafu muziki ni kitu ambacho Kinachukua imani kubwa potofu. Sio, umeelewa? Gwai, unaelewa hapo? Muziki yani ni imani potofu. Sio, umeelewa? Hakuna msanii atakupenda wewe kama yeye yuko chini wewe uko juu. Hakuna hicho kitu. Hakuna. Ndio maana magrupu si makundi zingine yamevunjika, yanavunjika, wanagombana na chacha, watukanana, baadaye walikuwa pamoja, baadaye wanatukana.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu anaweza kupenda hiyo. Hakuna mtu anataka hiyo. Yaani mimi nikikaa sehemu watu wanifuate mimi, wao kufuate. Hakuna mtu anapenda hiyo. Hakuna hata msanii mmoja, uongo, hakuna. Mimi hapa Rashid Abdalla Muhammad Makulu Chidi Benz nasema hakuna.
Mukilo. Hakuna.
Hakuna. Ila respect iko. Muda ule mnaoonana. Haimaanishi eti nisikie mtu kama Barnaba akanizungumzia vibaya si wapi huko. Haikatazwi. Na ana muda wake na anatamba na yeye kwa mpana na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo akasema kitu, unajua Chidi, unajua, akiwa peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Lakini na mbele yangu hawezi. Sio, mnanielewa ninachokiongea?
Yes.
Nakuelewa.
Hawezi sema mbele yangu mimi. Taona wewe vipi wewe?
Namna gani?
Wewe namna gani bwana? Lakini kwa peke yake alipo anaweza zungumza kwa mke wake, kwa mwanamke wake, kwa nani, kwa demu, kwa mshikaji. Bwana unajua Chidi, unajua, anaweza akazungumza. Lakini sio mbele yangu. Kwa hiyo hata wasanii wengine iko hivyo yani. Kuna mtu hawezi zungumza mbele yako. Lakini kwa muda, ana muda wake anatamba na yeye kwake huko alipo. Watu wake wamjalia nini? Anaongea naye.
Mabodyguard.
Mabodi, lakini ukutana naye hivi face to face akikuangalia anaona da.
Bana, nimesikia kile ulichosema, niambie.
Mbali hata umuulizi, hata umuulizi.
Utasikia brother ananisingizia.
Hata umuulizi. Unamwangalia tu. Bwana vipi? Basi kama brother kama. Yaani wewe una kama kaona jini yani. Una dudu.
Ndio.
Hii jamaa naongea nini?
Dubwana.
Dubwashika, sio dubwana. Dubwashika.
Okay. Kuna kitu kimoja kwa rekodi yangu, kama nakuwa nakumbuka vizuri, naamini nakumbuka vizuri, watu waliopata bahati ya katika wanamuziki waliopata bahati ya kufanya vizuri sana kwenye game, alafu wakapotea kwa mastake ya hapa na pale, alafu wakafanikiwa kurudi kwenye peak once again na wakaenda. Chidi ni namba 2 after Ngwea.
Yeah.
Vitu gani vinatakiwa kuzingatiwa zaidi hapo Chidi?
Real, being real. Kuwa real. Kuwa real tu. Haijalishi umetoa single imeenda, basi eti ndo utakuwa being real. Watu wanakupenda wewe, kuwa real. Mimi watu nashukuru. Mimi nasema unajua watu wengi wananiambia bwana, unajua una bahati umepata mara mbili, sio mara mbili, nimepata karibia mara tano. Nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, umeelewa? Kwa hiyo being real. Kuwa tu real. Wewe upo tu yani unaishi na muziki na watu wanakuona. Huwezi amini, alo, ogopa sana neno mashabiki. Ogopa neno mashabiki.
Lina nini ndani yake?
Mashabiki wako na wewe yani vyovyote vile. Unaanguka, wanakuangalia, wanauchuna, wana comment kwa msanii mwingine, sio wanaongea kwa msanii, lakini unarudi watu kwa pale pale. Yani mashabiki ni watu wako pale. Kwa wewe ukiwa real. Ukiwa fake mashabiki hawawi.
Unapoizungumzia real Chidi, najaribu kupata kitu cha kuuliza. Unatuaminisha kwamba haukuwektia watu maisha yako kwenye game kwa muda wote ndio iliyotengeneza hayo yote?
No, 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 no. Mimi sijai kuact baba. Mimi sijai kuact baba. Mimi sijai kuact baba. Yaani sijai kuact. Mimi yalionikuta yamenikuta kwenye maisha yangu. Lakini bado nilikuwa naingia sehemu na nafanya show, napiga na maklabu, napiga show na yani nikipiga show tunajua jamaa hatari. Piga show sali moja. Si umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Nimeisha, nimepungua, lakini napiga show saa moja majasho yanatoka, mtu anaona huyu jamaa noma. Basi tu. Unasikia neno lile basi tu.
Yeah.
Kwa sababu mtu anamuuliza mtu hivi basi tu maana yake nini? Kwa sababu mtu anakuona da, yani still bone, fupa uko vile vile.
Yeah.
Huyu jamaa watu unajua mimi mpaka leo ndo najua hivyo watu wanajuaga mimi navuta.
Nilikuwa sijui, sasa hivi sivuti.
Mpaka sasa hivi. Sasa hivi yani kwamba watu ndio wanajua.
Ndio unakuja kugundua.
Kama jamaa alikuwa anavuta. Yaani mimi nilikuwa sijui kipindi mimi nishaingia sehemu na watu wajua jamaa kavuta.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa real unabaki vile vile. Piga kazi, unapiga ukutana si Christian Bella, si bendi yake iko wapi, ukiipanda yani unafanya kazi vile vile.
Unaua.
Kwa watu kuangalia huyu jamaa. Jamaa vipi huyu? Yaani kuna watu lo zinawauma. Umeelewa si?
Yeah.
Jamaa vipi huyu? Jamaa hatari huyu.
Chidi, kuna time ulisema kwamba ikitokea unatokea umshauri msanii ama mtu kijana anataka kuingia kwenye music, ulisema kwamba huwezi kumshauri, usingemwambia mtu aingie kwenye music. Ulimaanisha nini maybe?
Inamaanisha kwamba inabidi labda uende kasome chuo au wapi, kwa nini fanya mambo mengine. Muziki sio kitu kizuri.
Kwa nini?
Sio kitu kizuri. Hata hawa watoto ambao wanafanya na watu wengine wanaofanya waelewi. Sio kitu kizuri.
Kwa nini unasema hivyo wakati kuna watu wanapiga michele? Mipunga ni mingi, watu wanapanda ma private jet.
Unamjua Sean Combs?
Puff Daddy, P Diddy.
P Diddy.
Yeah.
Sasa nani kapiga mchele zaidi ya P Diddy? Yuko wapi sasa hivi? Chumba hiki kubwa unajua.
Yeah.
Behind the bars.
Au uongo? Kasi.
Yeah, very true. Kweli kabisa.
Kikubwa hichi. Kikubwa hiki anakulala P Diddy sasa hivi. Alafu kifika ile bam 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 B2K wale ni ndo na produce zile Biggie. Si umeelewa? Mary J. Blige, Faith Evans. Kwa hiyo asikwambie mtu kuhusu mchele baba. Mchele? Asikwambie mtu kuhusu mchele. Mchele sio kitu. Nimekompeni P Sean baba.
P Diddy, Combs.
Na kwa jibu hilo lazima uwe una D tatu.
Lazima uweke heshima wewe. Wewe uniambie sio una bilioni ngapi, mimi nakuangalia. Tunajua sawa baba, unazo. Kwa hiyo pesa sio kitu, yani cha msingi mziki ni kitu ambacho ukiingia ujue umeingia. Inaitwa game. Game.
Yeah.
Unajua maana game?
Yeah.
Maana lazima una mpinzani.
Mnashindana.
Unashindana. Ndio maana game.
Yeah.
Watu hawajui, yani game maana yake wewe kuna mtu unashindana naye. Kama sio mtu make watu.
Kama sio watu.
Kijiji.
Okay. Najua inaweza ikaonekana unachagua.
Yeah.
Lakini mimi naamini ulivyokuwa upo huko ulikokuwa na mpaka sasa hivi kuna kati ya wasanii wapya, kuna wasanii ambao wanasema huyu ananikumbusha by that time nilikuwa niko hivi. Tunaweza kupata watatu au mmoja.
Ani sijaelewa, sijaelewa. Vipi?
Ukisikiliza sasa hivi hao ambao kwenye game ya hip hop, yes, hao ambao wanafanya hip hop sasa hivi.
Muziki.
Nani anakukumbusha Chidi yule?
Hakuna mtu anikumbusha Chidi ule. Chidi ule ilikuwa Chidi ule. Hawa wengine ni wengine. Ila watu wanafanya, nasikiliza. Watu wanafanya, nasikiliza. Nasikiliza muziki kadhaa, miwili mitatu, nasikiliza.
Yupi amekubamba?
Ama ni bamba, nasikiliza tu wote, nitaulikuta, nilikuta. Ila one incredible mkali.
Uno.
Oh, no, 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 mkali. One mkali sana. Sana.
Our new blood.
Miyeyusho.
Chidi bana, Chidi.
Chidi bana, Chidi bana, taratibu bana. Taratibu bana.
Nishakujibu miyeyusho kwa yani maana tunahama.
Hiyo tunajua una ngoma nyingi kama ambavyo amesema Omi. Ziko kama 200 na kuna ngoma ambazo tufanye buku, right?
Itakuwa buku, itakuwa buku.
Mimi naamini na hata sasa hivi tunasikia kuna wanamuziki anaandaa kazi, unaona kabisa nguvu inayotumika, promotion inayoandaliwa na kila kitu, afu goma likija kutoka bu.
Bu.
Kuna ngoma gani ambazo ulikuwa ukiziandika na kuandaa afu unasema tu hii pelekeni, mimi naamini itaenda, afu haiishi?
Mimi kwa sina hiyo. Mimi unajua kwanza mimi collabo ndo nyingi ndo zikaleta hivyo. Mimi nilikuwa nimeanza kufanya hip hop zamani nahangaika, lakini iko ugumu sana. Kwa hiyo collab zikaja ndo zikawa hivyo. Lakini ngoma sina. Mimi kwanza nilikuwa kutoa ngoma, yani mimi naimba nyimbo na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo saa zingine hata sijui kama nyimbo watu wametoa.
Zimeenda.
Imeenda, watu wametoa, imeenda. Kwa hiyo sina hiyo, sina.
Umekuwa karibu na Chief Goodlove. Naona kwenye page yake Chidi ametawala sana.
Good love.
Ameongeza nini?
Mshikaji kaongeza ushikaji.
Mshikaji.
Sasa hivi washikaji zako wamekuwa mabilionea.
Sio washikaji zangu wamekuwa bilionea. Unaweza ukakutana na mtu ambaye sio mshikaji wako. Alafu unaweza kukutana na mtu akawa mshikaji wako kwa muda ule, kwa sababu akupige kisu, yani mimi najua mshikaji wangu.
Yeah.
Na una respect that na mnaenda. Kwa hiyo mbali ya wale ambao wako mbali au sio wanasemaje, sio nini semaje, God Love ni mshikaji na tuko sawa. Yani mimi na God Love hakuna kitu kibaya kinachotokea kati ya mimi na God Love. Hakuna. Naomba niwe mwazi na mkweli. Yani tunakuwa peace, tuna happy, chill, fresh, bana hiki, bana kile, yani story, yani hatuna tatizo, hakuna kitu kina kwaruza katikati. Sio kwamba eti kuna neno utaongea yeye mimi sipendi, hakuna. Au mimi kuna kitu tunapishana, Kwa hiyo mshikaji, yani mshikaji wangu kabisa, yani siwezi kumtenga wala siwezi kumuongelea vibaya.
Recently amekuwa na project anazifanya yeye mwenyewe, anaziengineer. Tutarajia kuona Chidi pia akiwemo kwenye sehemu ya project.
Yeah. Project yani kashakuwa mshikaji, kwa hiyo ina maana akiwa mshikaji afu eti labda yeye anatakiwa kupeleka viazi Kariakoo, akiniambia bwana nibebe gunia moja, nikiwa mimi siwezi kumbebea, maana sio mshikaji.
Yeah.
Okay.
Mifano ya Chidi, mifano ya Chidi.
Mifano ya Chidi ukikaa vibaya.
Kaona gunia hapo kwenye video, kaona viazi.
Okay. Na
Kwa hiyo ni mshikaji kwamba akiniambia bwana tuchukue viazi tupeleke Morogoro, tunapeleka.
Yeah. Yeah.
Mshikaji wangu, yani hatuna neno.
okay.
Casto, kwa sababu ya time, mimi napiga ya mwisho tunamaliza, au sio?
Kuna kitu cha msingi ambacho nilikuwa nahitaji tukifahamu.
Aya, twende.
Kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa sana na baadhi ya wasanii ambao walifanya vizuri way back Chidi ni namna ya kuishindwa mifumo iliyopo ya sasa ya biashara ya muziki. Comeback ya Chidi imejipangaje kwenye hii mifumo iliyopo ya kibiashara ya muziki?
Ndo kitu ambacho kilikuwa kinanifanya hata interview hapa nisikubali. Si unanielewa?
Yeah.
Yaani hata hapa interview nisingekubali. Soge amenicheki muda mrefu sana, nilikuwa niko zangu Zanzibar na nini, lakini pia nilikuwa sitaki interview. Unajua eh?
Ndio.
Kwa hiyo niko kwenye mipango yangu hiyo kiasi kwamba naona hata hizi interview nitakuwa nafanya, halafu hakuna kitu nacholeta,
Una mradi?
Yeah.
sina maana. Watu wanapenda mazungumzo na nini story, lakini pia itakiwa na makuja hapa bwana, wewe mtole karatasi bwana, jamani, tuna ngoma yetu hapa, tuna video hii hapa, tuna nini, tuna mipango yetu hapa, mitandao yetu ni hii sasa hivi, follow you official CHIDI BENZ Instagram, follow you nini, follow you nini, tunakuja full package.
Yeah.
Lakini Sogi ni mtu ambaye namheshimu sana.
Sana.
Kwa hiyo nikasema sawa, ngoja nikazungumze, tuzungumze, tukutane tuzungumze, kwa sababu hapa tunazungumza, tunapiga story.
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho kinanifanya hata nisiwe speed. Yani simu nyingi napigiwa. Huyu ama anajua. Pigiwa bwana huyu mlete huku, mlete huku. Ngoja kwanza. Tuwe na kitu cha kusema. Sio tunaenda interview tunapiga tu story hapa, alafu hatuna mpango wote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana tunatakiwa tuje bwana, tuna hiki, tuna hivi. Bwana follow hivi, fuata hivi, fuata hiki, fuata hapa, tuna hiki na hiki, na ngoma mpya hii, tuna video hii hapa, tambulisha. Kwa hiyo ina maana nitakuja tena, nitatumia nguvu nyingine tena kuja tena kwa ajili ya kuja na project kama hizo.
Yeah. I got you. Hapo hapo Chidi ba, mimi nakupa ripoti.
Okay.
Ripoti hii ni ripoti. Mwanao Roma mmefanya kazi.
Mwanangu vipi?
Mmefanya kazi.
Mwanangu vipi?
Si washikaji.
Mwanangu Roma mimi.
Roma sio mwanao?
Sijamzaa mimi.
Yaani kwa maana ya wana washikaji.
Ushikaji. Okay. So ushikaji Roma ni msanii ambaye niko na tunafahamiana. Sio yani mwanangu sijamzaa mimi.
Mbona unamkana Chidi?
Namkana vipi sijamzaa baba?
Sio wana kwamba wana wewe kama mimi na ukufa.
Sasa sikuelewa, nilijua mwana, yani mwana mtoto wangu. Nitamzaaje Roma mimi?
Haya, umeona Roma? Alafu kuna Unju.
Unju mbishi.
Nikimbishi. Bana, kuna maneno wanatupiana ukatupa papa.
We. Baba,
Nikasema Chidi atakuwa hajasikia.
Kabisa. Ndasikiza wapi mimi? Sema Saloma si uko Ulaya.
Marekani.
Sasa anabishana vipi na mtu yuko kwenye vumbi huko? Atakuwa na akili. Atakuwa mzima, atakuwa sio mzima. Afu mimi nashangaa yani atakuwa sio mzima. Roma ndo sio mzima hapo. Wewe mbishi anahangaika hangaika. Sijui mbishi anasema nini, yani sijawahi kuona, si ndio? Hivi sijasikia. Tasikia wapi mimi baba? Lakini si Roma siku zake Ulaya baba. Si stori zake ziwe Trump nani nani.
Achana na vitu kake huko.
Eti sasa tena na mbishi wa nini? Kwanza mbishi make mpaka itoe huko aitume Ulaya.
Shughuli nyingine.
Yaani mbishi anabisha tu lakini hamna mpango wote. Yaani maana mpaka itume ya taarifa Ulaya. Alafu tena Ulaya yule naye tena jibu ile kichaa kweli yule. Sio wazima. Hivyo na kitu Kichaa Roma.
Hapo kichaa nani?
Anayejibu wakati yupo Ulaya.
Yuko zake Ulaya au vipi? Basi afanye kazi. Yeye anafanya kazi zake au vipi? Anafanya mishemishe yake, yuko zake Ulaya. Si ndio? Au lama wasemaje? Yule anakaa Ulaya, yule anakaa Ulaya. Lakini kigwai, si bora.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani eti wewe uko Ulaya unabishana na kama atakuwa yule demu nani yule Mambe si nani?
Huyo huyo.
Yule anabishana wa Tanzania huko. Yuko Ulaya. Yuko Ulaya lakini yeye kutwa yuko na Tanzania. Oh, mwanamke gani sikataka kauti? Wewe wa nini?
Kweli ya Ulaya tu.
Una shughuli ya kufanya, yani wewe una shughuli. Mchukue bwana yako nini, enjoy na basha yako nini. Yani wewe uko Ulaya lakini unafuatilia mambo ya Tanzania. Sasa si mjinga wewe. Wewe mwenda wazimu. Mimi nashindwa kuelewa wanabishana nini kwani?
Bana Chidi kaiua hii beef.
Ah, kichaa atakuwa Roma, atakuwa kichaa. Yaani Roma kabisa yuko busy, yani yuko sana
Hapo chini maana kila mtu abize na mambo yake.
Akazi yake Ulaya, afanye mambo yake ya kiulaya Ulaya. Si ndio bwana? Huku Tanzania anagusa gusa tu familia yake, nani mke nani. Sasa tena unabishana sio na nani? Nani unasema?
Nikimbishi.
Mbishi si. Ah, sasa mbishi na si mbishi bwana ana maneno na mimi. Mtoto anaongea ongea ongea ongeaga tu. Unajua kuna watu wanaongeaga ongea ongea ongeaga tu. Sio umeelewa? Ndio maana nikwambia nikikuona mimi kwa sura yangu na kuangalia yani mpaka mfupa wako nauona.
Utaongea?
Yani nakutolea miwani pap. Alafu nakuangalia bwana vipi shwari? Alafu nikuona unasemaje? Si umenielewa? Shwari.
Yaani tunaelewana?
Shwari baba. Alafu mimi nakuangalia yani kama unasema nini wewe? Tena unaongea yani unaniambia nini wewe? Shwari baba.
Shwari.
Unabaki blaza kaka mkubwa, kaka mkubwa fala nini?
Chidi anataka akumbukwe vipi kwenye kiwanda cha Bongo Flava?
Kama mtu ambaye ana amani na vile vile anaitafuta amani, kwa sababu watu wengi hatuna amani. Ninaposema hatuna amani, mpaka kiongozi wako mkuu wewe ana amani. Yaani kesho yake ajui vipi. Talipuka na helikopta, atafanya nini, ndege, yani hana amani. Kwa hiyo mtu ambaye anatafuta amani, mtu ambaye na watu ambao wananisikiliza, mashabiki wananifuatisha, na najitahidi kuwafanyia vitu vingi wale mashabiki wasipoteze muda wao kwangu mimi. Hivyo tu baba.
Bana Castro, chochote?
Oi. Mimi nashukuru bana.
Nashukuru sana.
Ukipiga story na Chidi mmalizi leo.
Hatumalizi.
Chidi ashai kupiga story kutoka Musoma. Musoma mpaka Mwanza non stop yeye na Malo. Unakumbuka ile?
Sikumbuki.
Yes,
Sikumbuki.
Bana, ilikuwa moment poa sana. Chidi, kwa chochote kwa Watanzania, mafans?
Yaani wachague rais anayefaa. Mwezi gani?
Oktoba.
Oktoba. Wachague rais anayefaa basi.
Tutiki.
Kutiki ndo?
Ndio hiyo Oktoba hiyo.
Oktoba. Oktoba tarehe ngapi?
Tarehe 29.
29.
Tarehe 29. Okay, sawa.
Sawa. Tuko sawa. Bana Chidi alikuwepo hapa King Kong.